Kwanza na joto limekuja. Hapa. Kwenye gari yetu.
Hapo. Basi Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ametupa neema tena ya kuendelea kuwa hai, kitu ambacho wasingependa tuwe hai. Neema ya kuendelea na ibada, kitu ambacho wasingependa tuendelee na ibada. Na leo tumekuja tena mahakamani, ilikuwa ni kwa ajili ya kesi ya ndugu zetu Sifa Bujune, Hezekia George pamoja na Salome ambao wanashtakiwa kwa kosa la kuongea uongo kupitia wimbo unaojulikana kama Wanatuona Nyani Tu. Na ni ukweli ulio wazi kwamba hata huenda tuko hapa na hata wanamshikilia baba yetu kwa sababu huenda ni kweli wanatuona sisi ni nyani. Na huenda wangefikiri kwamba Mbarikiwa kushikiliwa gerezani ni mwisho wa yanayoendelea, lakini hapana. Wafahamu tu jambo moja kwamba kuna mtu aliwahi kusema kwamba Mbarikiwa anaongozana na wakulima kuja mahakamani. Hapana, sisi sio wakulima kama walivyokuwa wanatuchukulia. Ni watu ambao tunajielewa na tunachokifanya tunakielewa. Kwa hiyo tulifika hapa kwa ajili ya kesi hiyo, na kesi imeahirishwa mpaka tarehe 23 ndipo itakapoendelea tena ama itakaposikilizwa. Kwa hiyo sisi tunachosema ni kwamba yale aliyokuwa anaendelea nayo baba yetu tutaendelea nayo, ibada tutaendelea kufanya, uovu wa aina yoyote tutaendelea kusema ni uovu, na wema wowote tutausema kuwa ni wema. Yaani hatujafikiria kurudi nyuma, hatujatikisika, hatujatetereka, pamoja na kuwa baba yetu wako naye kizuizini. Na wao wanafahamu jambo moja kwamba sisi tunasema kumshikilia Mbarikiwa kwa makosa ambayo wao wanasema ni kuendesha taasisi kinyume cha sheria, ama wao wameitaja kama unlawful society. Basi mimi nasema kwamba waliwaza vibaya, wamefikiri vibaya. Sisi ndio tulikuwa kwenye jamii zinazoitwa unlawful society, kwenye uvuta bangi, kwenye umalaya, kwenye ulevi, kwenye wizi, ndiko ambako walikuwa na haki ya kutushtaki. Lakini hapa tuko kwenye kundi au jamii ambayo tunaona tuko sahihi sana, na kwa kuwa tunachokifanya ni haki, ni wema, hatujatetereka na tutaendelea kufanya hivyo. Tunamshukuru Mungu kwamba imeahirishwa kesi, itaendelea kutajwa na tunaendelea na ibada. Yoyote popote ulipo, fahamu tu kwamba tunaendelea na ibada na karibu tuendelee na ibada. Sisi ni wale ambao tunasema kumshikilia Mbarikiwa sio sawa, na tutaendelea kusema asubuhi, tutasema mchana, tutasema usiku mpaka na usiku kwamba sio sawa. Basi neema ya Kristo iwe pamoja nasi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wote ambao mmeweza kufika siku ya leo kwa ajili ya kusikiliza kesi yetu ambayo tumeshtakiwa nayo baada ya kuimba ule wimbo wa Natuona Nyani Tu, ikaonekana kwamba kuna taarifa za uongo tumeziweka mle, ndio maana ikawepo hii kesi. Lakini katika yote namshukuru Mungu sana, sijuti na ninaona vyema sana ninavyoona Yesu alifanyiwa hivyo, alafu pia maandiko yaliandikwa, kesi za mahakamani hizi si mtateswa magerezani. Tunaposema kwamba au naposema nilipokuwa kizuizini lengo lake ilikuwa ni kuniua, yani sio wasema nani angekuwa sasa, nani angekuja kwa, yani yale mateso yale, unalala baridi, unashindwa kulala siku za kutosha, macho yanauma kwa sababu usingizi haupati kwa sababu ya ile baridi, yale mateso ndio yakuwa yale. Kwa hiyo ndio yanatimia yale maandiko ya kwamba watawatesa, watawapiga, watawaumiza kwa ajili ya jina langu, na watawaua magerezani. Sio mpaka uje unikate shingo hivi au uje na kisu. Yale mateso yale ya kulala na baridi, uone na ndugu zako bila kosa lolote, utafikiri jambazi, utafikiri sio umefanya kosa gani. Yale ndo yanayo, yani yale ndo Biblia iliyoandika kwamba watawaua magerezani. Kwa hiyo ile ilikuwa ni jaribio la kutuua, lakini bado haturudi nyuma. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Injili ya baba yetu Pamoja na kwamba amehukumiwa miaka hiyo, lakini haturudi nyuma, na kile tunachokijua ni cha ukweli, tutakisimamia leo, tutasimamia kesho, tutasimamia kesho kutwa, tukiwa pia tunasema kwamba kumkamata baba yetu kwa kumpa hukumu kubwa kiwango hicho bila kosa lolote, bado tunasema kwamba sio sawa. Mungu awabariki.
Naona Eze hajaongea. Eze yuko wapi producer? Producer hajaongea.